Kwaje? Sajili zile zile au tunahitaji sajili za namna gani? Na je, coaching inapata pressure kwa kiasi gani, hasa makocha ambao wanapewa vilabu ambavyo ni sura mpya kwenye ligi?
Mi nahisi kikosi cha kubaki ligi kuu sasa kwa timu ambayo imepanda lazima kuwe kina combination ya wachezaji ambao wamecheza ligi kuu na ambao inawezekana ndio mara yao ya kwanza wanacheza ligi kuu, lakini kiwango chao kinaridhisha, ambao eza ametoka nao championship. Kwa maana gani? Mchezaji ambaye amecheza ligi kuu na kwa trend ambayo nimetoka kuiongelea hapa, si ndio? Yeye ana uhakika msimu ujao mimi nitabaki wapi? Nitabaki ligi kuu, si ndio?
Okay. Yes.
Lakini mchezaji ambaye inawezekana ligi kuu ndo mara yake ya kwanza kuicheza, lakini kiwango chake kinaridhisha, anatamani kuonesha umma kwamba jamani, na mimi na uwezo wa kufanyeje, wa kucheza ligi kuu.
Yeah.
Hajahakikishia hata nafasi ya kucheza ule msimu unaofuata hata kwenye timu nyingine, hata kama sio timu hiyo hiyo, au kupata dili zuri zaidi, si ndio? Kwa hiyo ukisha combination ya wachezaji wawili, si ndio, inakupa balance nzuri.
Yeah.
Cha msingi waga ni kwenye timu yoyote, cha msingi huwa ni balance, si ndio? Ukiachana kwamba una kocha mzuri, lakini lazima utengeneze balance kwenye kikosi chako, na lazima uwe objective kwenye issue ya ligi kuu, lazima objective.
Okay.
Kwenye ligi kuu cha muhimu waga ni pointi 3 au pointi 1, zile ndo zinakuokoa, si ndio?
Hakuna kingine.
Hakuna kingine. Hizi nyingine ni mbwembwe tu, si mtacheza mpira mzuri na nini, hizo ni mbwembwe tu. Cha msingi watu wanataka kuona pointi 3.
Yeah.
Sasa ili upate pointi 3 lazima iwe a team game, lazima kuanzia kipa mpaka forward mshirikiane, kwa sababu tukiacha iwe one man show, si ndio, mnaweza mkafungwa goli 6, lakini huku kuna mchezaji akashine, si ndio?
Yeah.
Mechi 2 3, nitakutolea mfano wa Ken Gold, si ndio? Ken Gold alikuwa anafungwa kwa goli 6, lakini Salum yule Serabwenzi, unaona alikuwa ana shine, watu wajua huyu msimu ujao anafanyaje, anabaki.
Salebwenzi.
Sasa vile kama timu
Au unazungumza Salebwenzi kashachukuliwa na Mashujaa.
kashachukua na ilikuwa ni uhakika, yani kuna mtu alikuwa na hofu kwamba Salubwenzi
Salebwenzi anaweza akabakia akose timu.
hapana, unaona ilikuwa ni yani ilikuwa inajulikana bana, huyu msimu ujao kuna timu zitamfuata tu, unaona.
Yeah.
Kwa hiyo sasa lazima kikosi kiwe na umoja wa namna hiyo, na hiyo ni kazi ya kocha na viongozi kuhakikisha timu inakuwa na umoja, kwamba tayari tumeshatengeneza balance, tumesha combine wachezaji ambao wana uchu wa kucheza ligi kuu na ambao wameshacheza wanajua in and out za ligi kuu, si ndio? Sasa tunatengenezaje umoja wa wao na au kuwapa ile chachu ya wao kushinda?
Yeah.
Ndio zinakuja issue kama bonus, si ndio? Ndio zinakuja issue kama ku negotiate deals nzuri, si ndio? Vitu kama hivyo ndio vinawapa hamasa wachezaji kuona namna gani wanapambania nembo ya klabu yao ili iweze kubaki ligi kuu.
Yeah.
Tofauti na hapo, zikishaanza drama hizi za kutokulipana madeni, sijui watu hawajapewa bonasi zao, wanavunja mikataba, kufukuza fukuza makocha, ndio hizo ni dalili za timu inaenda kuanguka.
Tabia ya timu za ligi kuu bado ni zile zile, kuanzia kwenye kusajili mpaka kwenye kuselect makocha, na hata uongozi pia tabia ni ile ile.
Yeah. Yeah, ni kweli. Yeah.
Yaani kocha kwa sababu alipita Dodoma, basi hatuna jicho la kutafuta kocha mwingine ambaye anaweza kuja na kutuonyesha kitu cha tofauti.
Yeah.
Tunahitaji kocha ambaye jina lake halijulikana kabisa. Na hii
Yeah, ambaye inawezekana labda ana maono makubwa.
sio vibaya kumsogeza kocha. Hii tabia imekuwa kwa vilabu, kwa mfano Singida naye ameingia kwenye hii system, lakini Simba, Yanga na Azam wamekuwa watu ambao wanatuletea makocha ambao ni wapya.
Yeah.
Romain Folz, sijui Fadilu wamepita hapa, nani Ibenge amekuja hapa, makocha wengi tu wapya.
Ndio. Yeah. Ndio.
Sasa hii system ya style ya selection ya makocha na selection ya wachezaji ni kipi ambacho hizi timu zinaona, uongozi unaona? Kwa mfano kwa Francis Baraza, kipi ambacho anacho ni exceptional kiasi hicho makocha wengine ambao wako huko nje, ambacho Pamba likiona wakasema yes, au ni product pekee iliyobakia sokoni, wakaona yule pale anatufaa?
Kuliko makocha wengine.
Kwa sababu nakumbuka baada ya hapa Francis Baraza alienda Kenya, alikuwa kocha mkuu wa club fulani Kenya.
Yeah. Yeah.
Ya baada hapo ndo amekuja huku.
Ndio.
Hicho huo exception na hiyo tabia.
Kwanza tunaanza na asili. Unajua asili ndio inajenga kila kitu. Sisi Watanzania tuna asili ya kuchagua mara nyingi kitu ambacho tumeshakiona. Na sisi ni waumini wa kitu ambacho kimeshatuona. Mtu ambaye anakuja ni mpya kwenye soko, lazima atumie nguvu kubwa sana kutushawishi kwamba tuachane na huyu. Si ndio? Hata ukichukua tu kwenye mazingira ya kawaida mtaani, kitokea kuna mtu anauza barafu hapa, watu tushamzoea, mwingine akaanza kuuza hapa. Huyu ambaye ameanza kuuza sasa hivi atabidi atumie nguvu kubwa sana, hata apunguze bei au labda hata alete ladha nyingine tofauti ndo tuanze kumzingatia, kwa sababu huyu hapa tunakuwa tumeshamzoea. Kwa hiyo hiyo ni asili ya Watanzania, tunapenda hiyo.
Yeah.
Hilo ni moja. Pili, hatuna product nyingi sana kwenye issue ya coaching kwenye standard ya juu kabisa. Yaani ukiangalia
Hatutaki kuchagua, hatutaki kutafuta.
sasa issue ya kutafuta si ndio hivyo mpaka utushawishi. Yaani ndio maana nikaanza na issue ya asili kwanza, si ndio?
Yeah.
Hatuna product nyingi sana kwenye issue ya coaching, kwa sababu ukianza kusema labda kwenye miaka hii mitano Tanzania tumeproduce makocha wangapi kwenye top level kabisa, utakuta makocha ni wale wale tu, ni watu wazima wale wale ambao tumeshawazoea. Atatoka Singida leo ataenda KMC, ataenda Tabora, ndo yani ndo wale wale, si ndio? Wapo makocha wengi ambao tumewatoa wanaishia kuwa makocha wasaidizi. Sasa sijui labda wanaogopa ile pressure ya kuwa makocha wakuu au nini sijui, si ndio? Lakini so far najua product ya wachezaji wachezaji pamoja na makocha sio kubwa sana. Ndio maana utakuta wachezaji ni wale wale wanaosajiliwa. Kina George Mpole hata kama unaona ameagwa na Pamba, msimu ujao utamkuta yuko kwenye timu ya ligi kuu atakosa.
Yeah. Mbeya City anabonda au somewhere anabonda.
Anabonda, yani hiyo ni no doubt atapata tu timu, unaona?
Yeah.
Kwa sababu ukijiuliza sasa kuna striker gani mwingine kwenye product ambaye yani ambayo product tumetoa nani Tanzania, utakuta hamna. Ndio maana unakuta majina kila siku yanao circulate ni yale yale. Kwa hiyo nahisi Pamba na wenyewe wamepita kwenye hiyo hiyo falsafa kwamba Francis Baraza tumeshamuona, alishawahi kufundisha biashara. Kuna kipindi biashara uwanja wao ulifungiwa, walikuwa wanatumia CCM Kirumba, kwa hiyo alikaa Mwanza muda mwingi, anawajua wachezaji wa Tanzania, si ndio?
Yeah. Yeah.
Ameshafundisha muda mrefu.
Yeah.
Kwa hiyo kwa nini tusiende naye huyo? Kwa sababu ndo kocha ambaye tunaona labda anaweza kaifikisha Pamba sehemu fulani. Kwa sababu unapomuondoa mtu kama Fred Felix Minziro, inabidi ulete kocha ambaye anamzidi au analingana.
Yeah.
Huwezi kuleta downgrade. Sasa kwa haraka haraka umeona tukienda tukifuata makocha wa nje yanakuja yanatokea Kupnovic hapa.
Of course. Yeah.
Kwa hiyo acha tu tudili na huyu ambaye tunamjua. Inawezekana labda alikuwa ana kibarua, si ndio? Labda wakala wake au mtu anayemjua akampropose jina lake pale Pamba. Likawa atendi. Lakini kwa makocha vijana ni ngumu, ndio hao kina Keliongala, si ndio? Ambao
Ambao wenyewe performance zao sio za kuridhisha kiasi hicho.
sio za kuridhisha, alafu pia wape hiyo nafasi kubwa sana ya kutanua wigo wao. Mara nyingi msimu ujao utasikia ni kocha msaidizi. Kwa mfano kuna kocha mwingine tu, Tanzania tumtoa mmoja wa makocha bora kabisa, alikuwa kocha wa Geita Gold, kuna muda alikuwa kocha wa Namungo, anaitwa
Yeah. Dennis Kitambi.
Dennis Kitambi ya like,
Yeah. Yule sasa yule nadhani miongoni mwa makocha wa Tanzania wa awali kabisa kutoka kwenda nje kufundisha soka.
yeah.
Aliwahi kuwa kocha mkuu wa FC Leopards ya Kenya.
Yeah, yani alikuwa ni mmoja wa makocha bora sana, lakini sasa hivi ni kocha msaidizi pale Singida.
Okay.
Unaona?
Klabu ya Pamba Jiji imemtangaza rasmi kocha Francis Baraza baada ya wiki moja au wiki iliyopita kupitia stories za Sport AR ya Afya Radio. Msemaji wa klabu ya Pamba na afisa habari wa klabu ya Pamba Moses William alithibitisha wapo kwenye mazungumzo na benchi la ufundi ambalo litainoa klabu hiyo kwa msimu wa 25-26 baada ya taarifa kusambaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba wameachana na aliyekuwa kocha wao Fred Felix Minziro baada ya kuwabakiza ligi kuu soka Tanzania bara kwa misukosuko mingi. Hatimaye wameamua kubadilisha upepo kumsogeza Francis Baraza ambaye pia aliwahi kupita vilabu vya Dodoma Jiji na akapita pia klabu ya Prison, lakini alianza maisha yake kufundisha klabu ya Biashara United. Amerejea tena kwa mara nyingine baada ya klabu ya Pamba kuachana na Fred Felix Minziro. Sasa hivi ni ligi bato ya makocha na sajili mpya. Pamba hapa wamethibitisha kile ambacho walipita hapa kutuambia kwamba bana tupo kwenye mazungumzo na coach ambaye atatucoach kwenye benchi benchi jipya la ufundi.
Yeah.
Francis Baraza anarejea tena.
Sawa sawa. Yeah.
Ila anarejea sehemu gani? Anarejea Pamba. Watu wameuliza kuwa kuna ulazima Fred Felix Minziro
Kuondoka.
kuondoka. Mmebadilisha wachezaji na mlikuwa mnajua kwamba Fred Felix ndio tatizo. Sio vibaya kuleta sauti mpya, lakini sauti mpya inakuja kivipi?
Oh. Ndio. Yeah.
Tatizo lilikuwa ni hiyo sauti mpya. Unajua muda mwingine kocha anaweza asiwe tatizo, tatizo likawa ni uongozi ndani kule, au ndani ya pichi hawakumuipa kutosha, na mpaka kocha anafukuzwa tunaamini kwamba kocha ndio anashindwa kazi.
Ni kweli. Labda uongozi kwa ndani. Ndio. Ya, hiyo ni kweli.
Lakini kwa jicho lile la kichambuzi sasa na wataalamu wenyewe anaweza kaka akasema hapa hapana, kuna makosa ambayo yanafanyika. Kocha yuko vizuri la timu hayuko vizuri.
Yeah.
Minziro out, Francis Baraza once again kwenye ligi kuu ya Tanzania.
Ndio. Nahisi ni addition nzuri kwa Pamba. Ingawa I'm not so sure kwamba sababu kubwa ilikuwa ni nini ya Fred Felix Minziro kuondoka, wakati inaonekana tayari alikuwa ameshaweza kukimudu kikosi cha Pamba.
Yeah.
Inawezekana kama ni mtu ambaye ni muumini wa projects au ni muumini wa mwendelezo kwenye mipango, unaamini kocha ambaye alikuta timu ikiwa dhaifu, akajaribu kwa namna ambayo anaweza yeye kuweza kuirudisha kwenye ubora.
Yeah.
Ukimwondoa mwisho wa msimu inaweza kaleta taswira ya kwamba labda mlihisi ile level ambayo ameiacha timu labda sio level yenu. Mnataka msimu ujao mnataka level zaidi ya pale. Lakini kama Hiyo ni kitu mlikuwa mnakihitaji, mngeanza mwanzo kabisa.
Okay. Yeah.
Kipindi msimu unaanza kwamba mngeseti standard kwamba kocha wetu ni hivi, lakini alikuja kocha hapa yule Kupnovich, lakini hakufanya vizuri, yani hivyo, si ndio?
Sure. Mm.
Timu ilikuwa dhaifu, ilikuwa kabisa kwenye mstari huko ya kushuka daraja au kucheza playoff.
Mm.
Lakini amekuja Felix Minziro, amekuja akaibadilisha, si ndio, namna yake pia uchezaji pamoja na wachezaji ambao walisajiliwa dirisha dogo ikabaki.
Mm. Okay.
Kwa hiyo sijajua labda ambao walikuwa wamehudhuria hiyo press leo wangemuuliza hilo swali labda meneja habari au msemaji wa Pamba, labda ndo angekuwa anajibu zuri, lakini sio mbaya.
Mm. Mm. Yeah.
Kocha anayekuja naye ni kocha mzuri. Cha msingi ni kumback up tu. Unajua kwenye haya mambo ya kocha kutoka na kuingia kama ulivyosema, sometimes inawezekana kocha sio tatizo.
Mm.
Labda tatizo lipo kwenye uongozi, labda wachezaji mnaosajili, si ndio, mazingira ya timu, labda inawezekana timu labda kambi yake hailizishi, si ndio, procedure ya mazoezi, usafiri haviridhishi.
Yeah. Mm. Yeah.
Kocha anasema bana, naomba kuelekea msimu ujao kuwe kuna 1 2 3.
Mm.
Labda klabu inamwambia haiwezekani, si ndio? Au kocha ameomba mshahara haiwezekani.
Mm.
Kwa anapokuja kocha mpya inawezekana. Wanasema waka kuna kamsemo wanasema kuna mtu lazima akimbie ili mwingine atembee. Sio nikisema kwa msemo watu wananielewa.
Okay.
Inamaanisha kuna watu waga lazima wateseke ili wengine wapitie mle kwenye yale mateso ya wenzao wao watembee.
Eh. Okay.
Yani ukitolea hata mfano mdogo, labda kipindi Nyerere anapambania ili taifa lipate uhuru, si ndio?
Eh. Mm.
Alipitia mambo mengi, au Nelson Mandela pale South Africa.
Of course.
Leo viongozi waliopo wanapita kwenye njia zake kiurahisi kwa sababu kuna mtu aliteseka huku nyuma.
Okay, yeah. Wazi.
Kwa hiyo inawezekana labda kama scenario ni hiyo kwamba Felix Minziro labda aliona kwenye uongozi hamna kitu, kuna kitu hakipo sawa, akakiaddress, labda ikaonekana amekiaddress kwa namna ambayo labda sio nzuri.
Mm.